Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu siku hii ya tatu mwezi ni wa pili mwaka 2024. Studioni jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali nipe usikilivu wenu mwema tuweze kusonga mbele kwa utaratibu. Kipindi William Samoei Arap Ruto anaelekea kutamatiza ziara yake upande wa magharibi, nikimaanisha Western Region, eneo kama vile Kakamega, Bungoma, Vihiga. Wabunge wa muungano wa Kenya Kwanza wameweza kujitokeza na kuweza kumsomea Rais William Samoei Arap Ruto kwa kile ambacho wanasema kwamba anazindua miradi ambayo haina maana kwao. Anazindua miradi kipindi ambapo anazidi kuwadanganya Wakenya hapa nchini. Mimi nilikuwa nadhani kwamba wabunge wa Kenya Kwanza wataweza kumtetea William Samoei Ruto na kuweza kuwasihi Wakenya waweze kuwa na subra na serikali ya Kenya Kwanza, lakini ni kweli wale wabunge wa Kenya Kwanza wameanza kuhisi joto ambalo liko kwenye ground, joto la kukataliwa, na hivyo basi wasipozungumza mapema ifikapo 2027 kipindi cha kupiga kura, utakuta kwamba mpiga kura ambaye ni tajiri, ambaye aliweza kumwajiri huyu mbunge, huyu gavana, huyu MCA, huyu seneta, atakuja kumfuta kazi huyu seneta, huyu gavana, huyu mbunge isipo ama asipozungumza. Sasa kuna huyu mbunge ambaye ni wa kutoka eneo bunge la Kabuchai constituency, Bwana Majimbo Kalasinga, kutoka kwa chama cha Ford Kenya Party. Nadhani kwamba Ford Kenya ni chake Bwana Moses Wetangula ambaye ni spika wa bunge la kitaifa. Ameweza kujitokeza na kuweza kumlaumu William Samoei Arap Ruto vikali, jinsi ambavyo utawala wake unawanyanyasa Wakenya, jinsi ambavyo utawala wake unawadanganya Wakenya na unazidi kuwaharibia Wakenya wakati kipindi ambapo wanapaswa kuweza kuwapea wananchi maendeleo tele. Bwana Ruto, unajua siku za hivi karibuni ameanza kuzurura hapa nchini kwa kila eneo akisema kwamba anafungua miradi kama vile housing project ambayo iliweza kutupiliwa mbali, akiendelea kufungua miradi kama vile ambayo iliweza kuanzishwa na Uhuru Kenyatta pamoja na mambo mengine, huku akiendelea kupiga siasa za mwaka 2027. Huyu Bwana Majimbo Kalasinga anamlaumu William Samoei Arap Ruto kwa kile ambacho anasema kwamba kipindi cha kampeni Bwana William Samoei Arap Ruto aliweza kuwapea wananchi wa Kenya ahadi kochokocho kwamba atakuja kuwasikiliza, atakuja kurahisisha maisha hapa nchini ili wananchi wahisi kwamba wapo ndani ya serikali. Unajua Bwana Majimbo Kalasinga ameweza kujiunga na mbunge kama vile Wamuchomba ambaye ni kutoka upande wa Mlima Kenya, licha kwamba yuko kwenye serikali. Wamuchomba Gathoni yeye ameweza kuamua kwamba ni kumwambia William Samoei Arap Ruto ukweli, kwa sababu ukweli utakuja kuwanusuru kutoka kwa Wakenya wale ambao ni wapiga kura ifikapo 2027. Gathoni Wamuchomba yeye ameweza kusema kwamba hamna siku ambaye atakimya, atakuwa anamwambia William Ruto ukweli, atakuwa anamwambia Rigathi Gachagua ukweli hadi kipindi ambapo watakapo wafanyia wananchi kazi. Vile vile inaonekana kwamba Bwana Majimbo naye ameweza kufuata mkondo huo huo wa kuweza kumwambia William Samoei Arap Ruto ukweli kabisa. Anyway, na kuomba tafadhali uweze kuchukua sekunde yako moja mbili ukawe ama uweze kumsikiliza Bwana Majimbo Kalasinga jinsi ambavyo anazungumza katika kanda ambayo tumeweza kupewa courtesy of 24/7 channel.
I don't have to clap for the government on bad things they do for my people. Those are things that I cannot sit clapping. I cannot pocket my hand and whistle away that the government is working.
When it's destroying their lives. I'm telling you, parents are feeling it. The life is hard. The dollar is up now, 162. We can't do anything. Life is becoming harder every day. Now, there's no child, there's no school fees. Nyumbani hakuna chakula. Sasa shuleni pia insurance inatolewa. What are we going to do? You see, it is life that we can't scavenge and we don't experience. Two, we are not happy at all as government how it's treating junior secondary schools. If you think that junior secondary school is a permanent system in the education system of Kenya, then make the teachers also permanent. Why do you have a permanent system in the system of education and the teachers are temporary? Then we were not ready for this. I said this before, that CBC should have been done away with. When we were campaigning, we agreed that we were CBC kabisa. You see now, the campaign, we were not ready for this. We don't have the money because now two forms, the two junior classes require every teacher. You have two teachers. One is a Kiswahili history teacher, and another is an English literature teacher, teaching English, chemistry, physics, biology, everything like that.
Maths.
Maths. And we are producing half-baked materials. We are trying an experiment on the kids, on the life. And see, they will have done this pilot project on one school for 2 years so that they get the experiment results and then allow it to roll in the country. They rolled it. So the experiment is innocent art. Even when you are doing any physics or chemistry experiment, you need a control experiment. A control experiment gives you results to use as a test case. We cannot allow this happen. And you see, I'm sorry. I'm sorry that it began also with our own constitution. The way in which we appoint ministers who make policies in this country is already wrong. Even the old system of appointing a minister from among the members of parliament was fair. Because huyu ni mbunge, amepewa minister, ako na watu nyumbani, anajua kutafuta kura, akisikia kitu kinauma watu, he is responsible. These people, they are not answerable to anybody apart from the president.
Mambo ni mengi mtazamaji wangu, umeweza kuyasikia Bwana Kalasinga Majimbo anayazungumza hapo. Tunataka tuweze kuangazia mengine kwenda mbele, tuweze kuona ni kitu gani ambacho kimefanya tena zaidi Bwana William Ruto mpaka wabunge wake wameanza kumkataa. Just imagine wabunge wa Kenya Kwanza wameanza kumkataa, na kukataliwa kwa Bwana Ruto kunakuja kipindi ambapo anaendelea na ziara yake katika eneo la Magharibi. Kumbuka kwamba wiki iliyopita alikuwa upande wa Meru, akapiga siasa upande wa Meru akiwa anafungua projekti zake Uhuru Kenyatta. Wiki hii ameweza kumalizia ziara zake za kupiga kampeni upande wa Kakamega. Wiki ijayo hatujui mahala ambapo ataenda. Anyway, wacha nikukaribisha hapa mtazamaji wangu. Kama wewe ni mgeni, chukua sekunde 1 2 3 ukapige subscription, like video, bonyeza kengele, alafu tafadhali share kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3 ili waweze kupata ujumbe huu. Karibu tuweze kusonga mbele, lakini kabla ya hapo niruhusu nimshukuru shabiki yetu ambaye anafahamika kama Madam Alice Musau kwa kahawa yake ambayo aliweza kutusukumia kuja hapa studioni. Tunashukuru tena zaidi mami, kahawa hii itatusaidia angalau kuweza kuweka some datas ili tuendelee kusemezana. Vile vile kuna shabiki yetu ambaye anafahamika kama Bwana Peter Kimani. Tunasema kwamba happy birthday Bwana Peter Kimani kwa siku yako hii yako ya kuzaliwa. Mwenyezi Mungu aweze kukupea maisha marefu. Karibu tuweze kusonga mbele. Sababu ya kwanza ambayo imeweza kumfanya mbunge huyu Kalasinga Majimbo kutoka muungano wa Kenya Kwanza kuweza kumsomea Bwana William Samoei Arap Ruto mzima mzima ni kutokana na fake promises. Bwana Ruto aliweza kuahidi Wakenya kwamba atapunguza gharama ya maisha, lakini sasa hivi hamna gharama ya maisha ambayo imeweza kupunguzwa. Jinsi ambavyo imeweza kusikia hapo, huyu mbunge anasema kwamba gharama ya maisha sasa hivi imeweza kupanda, Wakenya hawana pesa za kuweza kununua chakula. Vile vile ukiweza kuangalia dola imeweza kuimarika tena zaidi, huku shilingi ya Kenya ikiendelea kudorora.
Na kipindi ambapo, mtazamaji wangu, shilingi ya Kenya inazidi kudorora, unapata kwamba gharama ya maisha inazidi kuwa mbaya hapa nchini. Hizo ni fake promises. Vile vile Bwana Kalasinga aliweza kugusia fake promise ambazo Bwana William Ruto aliweza kuwapea Wakenya kipindi cha kampeni. Mfano, Bwana Ruto alikuwa anasema eti kwamba Uhuru Kenyatta alikuwa anawaletea wananchi mfumo wa masomo ambao utakuja kuwafanya wazazi kugharamika tena zaidi. Nani anakumbuka hilo? Alisema kwamba akiingia mamlakani, kitu cha kwanza kabisa ambacho atakifanya ni kutupilia mbali mfumo wa CBC. Nimedanganya ama nimesema ukweli? Si umesikia Bwana Kalasinga akizungumzia hayo, akisema kwamba kipindi cha kampeni waliwaambia Wakenya kwamba watatupilia mbali CBC. Bwana Ruto hakutupilia mbali ile CBC, na badala yake akai-amend, sasa ikaanza kufanya kazi. Na kipindi ambapo inafanya kazi, inaonekana kwamba serikali hii haikuwa imejiandaa. Kutojiandaa kwao kunaonekana kivipi, mpenzi mtazamaji? Bwana Kalasinga ameweza kutupea habari kwa kiduchu kwamba kule shuleni kuna upungufu wa walimu. Kipindi ambapo kuna upungufu wa walimu, unapata kwamba mwalimu ambaye ameweza kusomea sayansi, ameweza kusomea Kiswahili, history, anafunza subject zote kwa darasa moja. Yaani unakuta kwamba mwalimu ameweza kupewa darasa moja afundishe sayansi, hisabati, mathematics, afundishe Kiingereza, afundishe na mambo mengine. Na ukiweza kuangalia huyu mwalimu aliweza kuspecialize kwa Kiswahili, history, ama unapata kwamba mwalimu anafunza chem, maths, lakini anaambiwa kwamba wewe utakuwa unafunza subject zote. Unapata kwamba wanafunzi hawaelewi, kwa sababu huwezi ukaniambia tu kwamba ukiwa mwalimu unaelewa subject zote. Mimi nikiwa mwalimu wa Kiswahili huwezi ukaniambia kwamba nitakuwa perfect kwa Kiingereza ama mathematics. Nimedanganya ama ni ukweli? Specialization. So ndio hiyo umeweza kusikia Bwana Kalasinga anasema kwamba kule shuleni kuna upungufu wa walimu, na Bwana Ruto amekuwa akipita kote nchini akiwaambia Wakenya kwamba ameweza kuwaajiri walimu zaidi ya 56,000. Hawa 56,000 wako wapi kipindi ambapo kuna upungufu wa walimu kule shuleni? So hiyo ndio fake promise, ambapo Bwana Kalasinga anatuambia kwamba kama hii serikali yao haikukuwa tayari kuweza kuanzisha huu mfumo wa CBC, wangeutupilia mbali. Na nielewa. So hiyo ndio fake promise ambayo Bwana Kalasinga ameweza kuzungumzia hapo hivyo, mtazamaji wangu. Vile vile Bwana Kalasinga anasema kwamba hapa nje unakuta kwamba Wakenya wanapatwa na shida, na kipindi ambapo Wakenya wanapatwa na shida unapata kwamba mtu ambaye wanafaa ku reach out very fast ili waweze kufikisha malalamishi yao ni mawaziri. Okay, hapa kwa ground kuna shida. Wananchi watafika kwa mbunge wawaambie shida zao, alafu wabunge waende waambie waziri shida zao, alafu waziri afikishe kwa rais. But huyu mbunge anatuambia kwamba mawaziri hawasikizi wabunge, wanasikiza rais peke yake. Kumaanisha iwapo kuna tatizo kwa ground, hayo matatizo hayawezi yakafika kwa serikali, kwa sababu wananchi wanafikisha malalamishi kwa mbunge, mbunge afikishe kwa waziri, waziri afikishe kwa rais. Lakini unasikia kwamba hawa mawaziri hawasikizi wabunge. So kitu kingine ambacho kimeweza kufanya Bwana Kalasinga kuweza kuzungumza ni kutokana na kwamba high taxation hapa nchini imeweza kusababisha Wakenya wengi kupoteza ajira. Ukiweza kuangalia, mtazamaji wangu, kipindi cha kampeni, Bwana Ruto aliweza kupromise kwamba ataweza kupunguza high taxes, atakuja kureduce high taxes kwa Wakenya. Aliweza kuahidi kwamba atapeana ajira kwa vijana. Ajira ziko wapi? Hizo taxes amezipunguza? Hajaweza kupunguza. Na nielewe mtazamaji wangu, na badala yake maisha yanazidi kuwa mabaya tena zaidi. Taxes zimepanda, high rate of unemployment ndio inazidi kushuhudiwa hapa nchini. Sasa Wakenya watatorokea wapi? Na ukiona mbunge ameanza kulalamika, jua ground si kuzuri. Jua ground si kuzuri, mtazamaji wangu.
Hivyo huyu mbunge ashaambiwa ama ashaona kile ambacho kinaendelea kwa ground, na ndio maana ameamua kujitetea mapema, kipindi ambapo anajitetea mapema ili asije akamwaga unga ifikapo 2027. Unanielewa mtazamaji wangu? Anyway, ni hayo tu niliweza kukuandalia. Wazo lako ni lipi? Na ukiweza kuangalia sasa hivi kitu kingine ambacho kimeweza, na ukiweza kuangalia sasa hivi mtazamaji wangu, kitu kingine ambacho kimeanza kufanya huyu mbunge Kalasinga kuweza kuzungumza ni kwa sababu sasa hivi ground inazidi kumove. Wakenya wameweza kurealize ile mistake ambayo waliweza kufanya. Wamerealize kwamba waliweza kudanganywa, na ifikapo 2027 hawataki kudanganywa vile vile, wakuje kubebewa akili, alafu unapata kwamba maisha yanapanda. So huyu bwana Kalasinga inaonekana kwamba ameweza kuona ground imeweza kubadilika, so anataka kuweza kutetea unga wake mapema. Na nimekuwa nikikwambia kwa hii channel kwamba itachukua miracle bwana William Ruto kuweza kurudi kwenye kile kiti chake cha urais. Anyway, wazo lako ni lipi baada ya huyu mbunge wa kutoka upande wa constituency gani, Kabuchai constituency, bwana Kalasinga Majimbo kuweza kujitokeza na kumsomea William Samoei Arap Ruto mzima mzima? Kumbuka kwamba yeye ni kutoka kwa chama cha Ford Kenya, na Ford Kenya kipo ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na nielewa, sema nasi na rejea na mengi tena zaidi. Tafadhali usikose kupiga subscription, usikose kulike video, usikose kushare kanda hii kuelekea kwa group 1 2 3, ili tuendelee kupanuka na kuendelea kukaa familia kubwa. Na rejea na mengi tena zaidi.